Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana kwa muda huu ambao ni mara nyingine tumeweza kukutana. Nikushukuru sana kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya neno la Mungu. Imependeza mara nyingine tena tuweze kushiriki pamoja neno la Kristo, neno la Kristo. Kwa hiyo nikuombe, kaa mkao wa kula chakula cha kiroho. Ndiyo maana shetani akamjaribu Kristo, anamjaribu siku ile, shetani akamjaribu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu waweza kubadilisha jiwe hili liwe mkate. Lakini kwa hekima ya uungu ndani ya Kristo na mamlaka aliyokuwa nayo, alitoa jibu moja nzuri sana ambalo hata mimi nikilitafakari huwa ninajihisi ujasiri mkubwa sana kwamba mtu hataishi kwa mkate, bali mtu ataishi tu kwa neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo hatuishi kwa ajili ya chakula, bali tunaishi kwa neno litokalo kwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo bila kuchelewa, nataka tuingie kwa somo letu moja kwa moja. Somo letu la leo tutalitoa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Katika waraka huu ni Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 4 mstari ule wa pili. Mstari wa pili. So tusome maandiko matakatifu. Inasema namna hii: lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufahao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu vikundi vikundi. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Amen. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Na ni kweli watu wengi siku hizi wana masikio ya kufanya utafiti sana. Na unaweza kuta mara nyingi mtu anafanya jambo la utafiti, jambo ambalo wacha tuendelee na somo. Tutapata mambo mengi huko mbele ya safari. Tuombe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa neno hili fupi, jioni njema hii yenye kupendeza machoni pako. Ninamwombea ndugu huyu ambaye ananisikiliza sasa hivi, umfungue masikio ya roho na ya mwili pia, ili aweze kuelewa kile ambacho tutaweza kuzungumza kuanza sasa. Nami Mungu, kama mwanadamu, nahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yangu, ili Bwana niseme kile ambacho utaniongoza kusema.
Katika jina la Yesu Kristo, na damu yako Yesu tufunike sote kuanzia sasa. Ni kwa Yesu mfalme na mwokozi wa maisha yetu ninaomba na kuamini. Amen. Asante sana mtu wa Mungu. Bwana ametujalia neema tena kuweza kukutana kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba neno letu la leo tutazungumza kuhusu kukemea. Kukemea. Huu waraka wa Paulo kwa Timotheo ni nyaraka za kichungaji. Ni nyaraka za kichungaji ambazo anamwelekeza Timotheo namna gani ya kuhudumu. Timotheo kama mwana wake wa kazi, kama mwanafunzi wake, kama mjakazi wake katika huduma. Kwa hiyo leo ni kwetu, si kwa Timotheo yule tena, bali ni kwetu, ni kwangu, ni kwako. Kwa hiyo anasema ulihubiri neno, uwe tayari wakati wowote unaokufaa na wakati usiofaa, wewe ulihubiri neno. Alafu anasema neno moja la ajabu sana hapa, neno ambalo hata mimi linanipa woga kulitamka mbele yako, sababu inawezekana labda mchungaji wako hana tabia ya kukemea dhambi. Inawezekana labda wewe mwenyewe ni mchungaji hauna tabia ya kukemea dhambi. Sasa naogopa kulitaja hili mbele yako, lakini kwa uwezo na mamlaka ya Mungu ambayo ameweka ndani ya maandiko matakatifu, wacha tuliongee leo. Anasema kwamba karipia, kemea. Kukaripia, kukemea si jambo rahisi ndugu yangu, si jambo rahisi. Na haya mambo mawili tuachane na yale mengine yote ya kusema kwamba kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ndiyo, ni kweli tunaweza kumuonya mtu. Kabla hatujakemea mtu, hatujakaripia, tunaweza kumwendea mtu tukamuonya ametenda mambo ambayo hayastahili. Huenda kwa upande mwingine amefanya mambo ambayo yanaaibisha kanisa, ni mambo ambayo hayastahili kabisa. Tunaweza kumuonya mbele ya wakati. Lakini ninaguswa na mambo mawili sana: kukaripia, kukemea. Ni mambo ambayo yamekosa katika kanisa la leo. Watu wengi, wachungaji wengi wanafungua makanisa kwa malengo fulani, si kwa lile lengo ambalo Kristo alituachia kwamba tuhubiri Injili ili watu wapate wokovu, watu waokoke. Watu wengi wanafungua makanisa kwa malengo fulani, kwa maslahi fulani, kwamba wapate faida ambayo labda wao wenyewe watafaidika na familia zao, ama tuseme wanatumikia Mungu tumbo. Sasa inapofikia tukio moja la Wakristo ama tabia ambazo zinasababisha kanisa lipate aibu, mchungaji anashindwa kusimama na kukemea, sababu kuna target, kuna kitu ambacho yeye anavizia vizia pale na si kingine. Huenda anavizia mapato yako, ile sadaka wewe unayotoa. Sasa wakati wewe unapokuwa umefanya kitendo ambacho kinaletea kanisa aibu, mchungaji hana nguvu ya kukemea dhambi. Unaweza kuta kwa kanisa kuna watu wanafanya dhambi kiolela, uasherati kabisa umetanda hema, uasherati kabisa, yani imekuwa kama mazoea. Lakini mchungaji anaona huyu anayefanya uasherati huu, nikimwambia haya mambo ataasi kanisa, atakimbia kanisa, afadhali nimwache aendelee na maovu yake. Lakini kama mtumishi wa Mungu, Nikwambie haya maneno. Unapoendelea kuifumbia dhambi macho, ule mtu anapoanguka ama akifariki, akifa huyo Mkristo ambaye wewe unamuongoza, ndugu yangu, mzigo wa mtu huyo uko juu yako. Kwa mfano, kuna tabia zimoja ambazo zinapitika katika makanisa yetu, katika makanisa hayo ambayo tunaongoza. Hizo tabia unakuta kabisa zinaonekana wazi, ziko wazi kabisa, ambayo kila mtu anaona kwamba Mkristo fulani tabia hii imekuwa ni zoezi kwake. Lakini kutokana na huyo Mkristo ana kipato, huyo Mkristo ndio anatoaka sehemu ya 10 kabambe. Maanake yeye ndo ana mapato kabisa kuliko watu wengine kanisani. Lakini kuna shida ambayo huenda inaweza katokea kwake na mchungaji akakaa kimya, hataki kukemea, hataki kukaripia, hataki hata kumuonya. Paulo anamwambia Timotheo kwamba karipia, kemea. Amen. Sababu huyo mtu asipokaripiwa, asipokemewa, usipomkemea kwa lugha nzuri. Nataka niongee Kiswahili kizuri ili unielewe ndugu yangu. Usipomkemea mtu ambaye yuko na tabia mbaya katika kanisa lako, inawezekana wewe ni mwinjilisti, inawezekana wewe ni mzee wa kanisa, inawezekana wewe ni mwalimu wa kanisa, inawezekana wewe ni tuseme wewe ni kiongozi katika kanisa lako. Haijalishi wewe unaongoza idara gani katika kanisa lako, lakini unapoona tukio mbaya, unapoona tabia mbaya miongoni mwa kondoo unaowaongoza, ushauri wangu ni kwamba kemea, karipia, onya. Haleluya. Usifumbie dhambi macho, sababu dhambi inazaa mauti. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekieli, Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi. Na sisi kama watumishi wa Mungu tumewekwa kuwa walinzi. Kwa hiyo unapoona jambo ambalo limetokea ambalo alimpatie Mungu utukufu, ni jukumu lako wewe kama mtumishi wa Mungu kusimama na kukemea hilo jambo. Usilifumbie macho tafadhali. Mungu anamwambia Ezekieli namna gani? Anamwambia Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi. Mlinzi ina maana kwamba analinda lango la mji. Adui akija, yeye anapaza sauti kuambia raia, kuambia wananchi kwamba adui ameingia. Anaambia raia kwamba jamani, iweni angalisho, iweni tayari kwa kupambana vita. Mlinzi anataarifu watu mapema. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekieli, nimekuweka wewe kuwa mlinzi. Kwa hiyo ikitokea tukio yote mbaya, taarifu watu wangu. Na kumbuka kwamba ukisoma hiyo Ezekieli vizuri, Mungu anamwambia Ezekieli, na usipowataarifu watu wangu wakipata maangamizi, damu ya watu hao nitakudai wewe Ezekieli. Kwa hiyo ni sawa sawa leo hii wewe kama mtumishi wa Mungu umewekwa kuwa mlinzi katika kanisa unaloliongoza. Ikiwa utaona tendo mbaya ambalo linatukia kanisani kwako na usipoliweka hadharani, usipolikemea, usipolikaripia, Mungu atakudai. Kwa hiyo usikuwe mdeni wa Mungu. Usikubali Mungu akudai sababu ya maslahi tu fulani fulani, kwamba nikikemea hii dhambi huyu jamaa atakimbia kanisa, huyu jamaa ataasi imani. Hapana, afadhali aende akimbie, lakini Awe ameambiwa kitendo unachokifanya mpendwa si sahihi. Hii haya unayoyafanya mpendwa hayastahili, hayampatii Mungu utukufu. Tusome andiko letu la mwisho ya Timotheo wa kwanza 5 na mstari wake wa 20. Anasema nini? Timotheo wa kwanza 5, yes, nimefika tayari. 20 anasema, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Amen. Wale wanaodumu kutenda dhambi, wale wanaodumu kuchafua kanisa kwa ajili ya matendo yao, Paulo anamwagiza Timotheo kwamba uwakemee hadharani ili wale wengine wote waogope. Kwa sababu gani waogope? Wasije wakarudia tena ile tabia aliyoitenda yule ndugu. Na ikiwa ipo nafasi ya kumuonya peke yake, ndiyo nafasi ipo, Biblia imetoa nafasi hiyo kwamba ndugu yenu akikosea basi mwende ukamuonye, mwende ukamshauri. Akikukatalia ita wa pili na watatu, akiwakatalia hao alika kanisa nzima liende kumuonya. Akikatalia hao basi mumwache. Hivyo ndivyo Biblia imetuagiza. Lakini tusikose kukemea dhambi kwa sababu ya malengo yetu binafsi. Ni ole. Malengo yetu ni kwamba wote wanaompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, siku moja waone uso wa Mungu. Siku moja waripoti kwa Mungu kwamba sisi ndio hawa Bwana, kazi yako tumeitenda vizuri. Lengo letu ni kwamba watu wamuone Kristo. Lengo letu ni kwamba Kristo atakapokuja kunyakua kanisa, lile kundi ndogo ambalo tunaloliongoza limrejee Kristo. Unaweza kuona wanawake wanavaa mavazi ya aibu kanisani kwako, mavazi ya aibu sana, mpaka mchungaji unahisi aibu kusema huyu ni muumini ambaye ninamuongoza katika kanisa, lakini unamfumbia macho sababu unajua nikikemea hapa hii sadaka itanikimbia, nikikemea hii dhambi huyo atakimbia kanisa. Hapana, kemea. Wengine wanajipaka vipodozi, sijui niseme nini. Manake unamuona mtu anajipaka vipodozi, utasema huyu ni shetani, huyu ni nini? Wengine wanajipaka sijui tuseme, sijui ni unga gani wanasema, sijui. Unakuta mtu ni mtu mweusi lakini anataka ajibadilishe rangi, anajipaka paka vitu fulani fulani. Unakuta mtu mpaka unasema huyu kweli ni Mkristo wa wapi? Mpaka unamuonea huruma, unasema huyu ni Mkristo gani kabisa? Mwingine mpaka anajikirimu, anajipaka mafuta, anajichua, tuseme nini? Manake anajikirimu. Kujikirimu manake ni kubadilisha rangi. Wewe Mungu amekuumba na rangi nzuri, wewe ni mtu mweusi, una couleur bien, couleur d'origine, uko na rangi nzuri sana. Kala yako ni nzuri sana. Lakini unataka ubadilike uwe mweupe kama sijui kama nani, kama nini. I say, inasikitisha sana sisi kama Wakristo. Na mchungaji wako anakuangalia tu. Biblia inasema hivi kwenye Yeremia, sijui ni Yeremia ngapi, anasema, je, chui anaweza kujibadilisha madoa madoa yake? Kama chui ndiyo mnyama hawezi kujibadilisha madoa madoa yake, kwa nini wewe unajikirimu? Kama Mkristo, kwa nini unajikirimu? Unapatisha kanisa aibu. Unalipatisha kanisa la Mungu aibu. Afadhali ungekuwa hujaokoka.
Basi jibadilishe rangi, jipake mawanja. Unakuta mtu mwingine anajipaka wanja, inatoka hapa inakuja, alafu inazunguruka huku, inapiga kona huku, wanja hiyo tu inakuja hivi, wanja inapiga kona mpaka huku, wanja hiyo tu. Sasa angalia huyo mtu anajipaka sijui njo, sijui mnasema sijui rouge baiser sijui nini, anajipaka humu anakuwa kama shetani, anajipaka wanja humu, mwingine anajipaka humu anakuwa kama, manake huyo ukimweka na shetani hapo na uweke picha yake hapo, utasema huyu na shetani hawapishani. Unasema huyu na shetani ni sawasawa, lakini bado tu huyo anaenda kanisani na mchungaji anamfumbia macho. Kisa nini? Akitoroka kanisa sadaka imepunguka, na hiyo ni ole sana. Watu wa Mungu, tuwe macho. Wengine wanavaa masketi, unakuta mapaja yote yako wazi kabisa, mapaja yako wazi. Mbingu ya nani utaingia mama yangu? Vijana wengine wanaenda kunyolewa eduku, unakuta mtu ananyolewa hapa hivi tu, hapa katikati hivi ananyolewa tu hapa hivi, huku kote anakata nywele aka, anaacha tu aka hivi tu, aka tu. Manake ile kwafe ambao watu wa dunia wananyolewa na yeye anaenda kunyolewa hivyo hivyo. Manake hakuna utofauti wa kijana Mkristo na kijana mpagani. Manake hakuna utofauti kabisa. Maana unaona sasa hii dunia inaelekea wapi? Afadhali ufanye mambo yako ukiwa bado haujamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuliko umemkiri Kristo na huku bado wewe unavaa mavazi ya aibu, na huku bado wewe malaya aende kusukwa modele huu na wewe unasukwa modele huo huo, kuliko huku malaya anajipaka uwanja mpaka inafika huku na wewe unajipaka uwanja hiyo hiyo. Malaya anajipaka sijui mnasema fondede kama fondete kama nini, manake ni vimaunga vimoja vimoja hivi na vinatengenezwa vizuri tu, alafu vinaweka na kakio mle ndani, alafu mtu nakuta anahangaika anajipaka, mtu anajibadilisha, manake mtu anakuwa sijui tuseme sijui kiki sijui nini. Jamani, jamani, mbingu ya nani tutaingia? Mbingu ya nani utaingia mama yangu? Mbingu ya nani utaingia kijana wewe ambaye unachukua maadili ya dunia? Maana unashindwa kutofautisha Diamond mwanamuziki na Mkristo mwenyewe anaingia kanisani kijana, unashindwa kutofautisha. Aise, jamani, tuwe macho, dunia inaelekea pabaya. Kanisa iwe ni macho, mchungaji wa kanisa kuwa macho, mzee wa kanisa kuwa macho, mwinjilisti wa kanisa haswa, na kanisa ambalo linaruhusu tabia kama na hizi za uchafu. Hilo kanisa mara nyingi utakuta idara la injili lina udhaifu mahali. Utakuta mara nyingi idara la injili lina udhaifu mahali. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo kwamba tafadhali sana mwanangu Timotheo, mambo kama hayo kemea, karipia, onya. Kemea mwinjilisti mwenzangu, kemea mchungaji mwenzangu, kemea mzee wa kanisa mwenzangu, kemea. Mambo kama hayo si mambo ya kufumbia macho. Afadhali akimbie kanisa, lakini hawe ameambiwa ukweli wa Mungu, sababu ukweli unamweka mtu kuwa huru. Amen. Ukweli siku zote unamweka mtu kuwa huru, haswa sisi ambao tunaingia kanisa ambazo ziko tuseme bara hizi za Ulaya. Wengine wanasema Afrika vijijini bwana, sisi tuko Ulaya hapa. Wewe ndiyo Ulaya, lakini mbingu ya Mungu haiangalii Ulaya ama Afrika ama wapi. Mbingu ya Mungu inasema wewe, je, mavazi yako yanampatia Mungu utukufu? Kujisitiri kwako kunampatia Mungu utukufu?
Kuongea kwako, matamshi yako, lugha yako inampatia Mungu utukufu? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hebu angalia maadili yako. Je, mwenendo wako, matendo yako yanampatia Mungu utukufu? Yanamrudishia Mungu utukufu? Kutembea kwako kunampatia Mungu utukufu kweli? Na kama mwenendo wako na matendo yako hayampatii Mungu utukufu, hayamrudishi Mungu wetu utukufu, jioji, jirekebishe. Kumbuka ni wapi ulikoanguka. Tunarudi kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 5. Anasema kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo yako ile ya kwanza. Usipofanya hivyo, usipotubu, naja na nitakiondoa kinara chako. Ange kuondolewa kinara na Mungu. Kwa hiyo wapendwa watakatifu wa Bwana, watu wa Mungu, poleni sana, nimewachosha. Nia yangu ni kwamba tumgeukie Mungu. Malengo yangu ni kwamba ile wokovu, ule wokovu ambao ulipokea, ile wokovu ambayo ulipokea, usiangushe wokovu. Kumbuka Mungu anakuhitaji sana. Mungu ana haja na wewe. Rekebisha tabia ambazo zinaweza kukutenga na uso wa Bwana. Ninatumaini kwamba Mungu atakubariki ikiwa utabadilisha mwenendo wako. Ninatumaini kwamba Mungu atakutia nguvu. Na neno hili wacha litusaidie sote kwa jumla. Na Bwana akubariki sana. Na Mungu akutie nguvu. Amen. Amen.